Zaidi ya watu 2000 kutoka mikoa mbalimbali nchini wamevamia katika kijiji cha Kitaita, kata ya Leshata, wilaya ya Gairo mkoani Morogoro baada ya kubainika kuwepo kwa madini ya dhahabu katika kijiji hicho. Baadhi ya wananchi wamesema ni wiki moja sasa imepita tangu walipopata taarifa ya uwepo wa madini ya dhahabu katika eneo hilo, hivyo kutokana na changamoto ya maisha walifika ili kufanya shughuli za uchimbaji. Mgodi huo upo zaidi ya kilomita 50 kutoka makao makuu ya wilaya ya Gairo, ambapo mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame amelazimika kutembelea eneo hilo ili kuona hali ya usalama pamoja na mazingira ya afya zao, ambapo amewataka wachimbaji hao kuwa waaminifu katika suala la wizi wa madini wakati serikali inaendelea kuweka taratibu vizuri za ulinzi na usalama, huku mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Recho Nyangasi amesisitiza suala la usafi.
Madini ni moja miongoni mwa vyanzo muhimu vya mapato ambavyo tunavitegemea kwenye taifa letu. Na kwenye wilaya yetu hii ya Gairo, uwepo haya madini pia tunatarajia tupate mapato. Tupate mapato kutoka kwa wachimbaji, nimeambiwa vile viroba mapato yanalipiwa, lakini tupate mapato kutoka kwa wajasiriamali mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao hapa. Tupate mapato kutoka kwa wale madilazi ambao wanaenda kuuza madini yao. Kila mmoja naomba awe mzalendo. Tuwe wazalendo wa kuweza kulipa mapato ya serikali, kwa sababu mapato ya serikali ndiyo ambayo tunatumia kujenga shule, kuwasomesha watoto wenu ambao wako kule nyumbani mmewaacha. Mapato ya serikali ndio tunatumia kuboresha huduma za barabara, umeme kadhalika. Kwa naomba vijana wenzangu tuwe wazalendo, tuweze kulipa kodi ya serikali. Na viongozi mlioko hapa, simamieni jukumu hilo. Na hata nyinyi mkiona kuna viashiria vyovyote vya ukwepaji wa kodi, toeni taarifa kwamba kuna kiongozi fulani unamuona ana viashiria vya kutaka kukusanya ushuru eza bila kutoa risiti. Na mwenyekiti hapa wa CCM ametoa msisitizo kwamba ni lazima risiti zitolewe. Kila shilingi itakayokuwa inafanya nini, inakusanywa. Tunapokuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu namna hii, kunakuwa na hatari kubwa sana ya milipuko ya magonjwa, ikiwemo kama vile magonjwa ya kipindupindu, lakini pia kulingana na mazingira haya yawezekana kukawa na malaria. Kwa hiyo lazima tuzingatie misingi ya afya zetu. Na hapa tunaye afisa afya na mkurugenzi ameleta hapa na ataongeza mtu mwingine kwa ajili ya kusimamia taratibu bora za afya. Maji mnayotumia hapa, mmeambiwa maji mnayotumia sio salama sana. Kwa hiyo mjitahidi sana kwa ajili ya kuweza kuchemsha maji yenu ambayo mnayatumia ili munywe maji safi na salama, kuepusha magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kuhara, magonjwa ya kipindupindu ambayo yanaweza kujitokeza hapo. Lakini pia lazima kuwe na vyoo vya kutosha. Vyoo vya kutosha lazima viwepo. Sasa kuwa na vyoo ni jambo moja, kutumia ni jambo lingine. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba vyoo tulivyokuwa navyo tunavitumia. Mtu yoyote yule ambaye atakuwa anajisaidia sehemu isiyoruhusiwa nje ya choo atozwe faini. Uwepo utaratibu wa kuwatoza watu faini ili watu wasiweze kujisaidia sehemu ambazo haziruhusiwi, kuepusha milipuko ya magonjwa. Tumeelekeza uongozi, ni lazima tumbaini kila mmoja anayekuja hapa. Lakini nitoe wito kwenu nyinyi, kila anayekuja kuripoti hapa ni lazima aripoti kwenye ofisi ya uongozi iliyopo, ajiandikishe, tumtambue kwa majina yake, anatoka wapi, amekuja hapa kufanya shughuli gani, lakini pia na kitambulisho chake chochote alichokuwa nacho, tuweze kufanya usajili ili tuweze kutambuana hapa ni akina nani waliopo, wametoka wapi, ili tuweze kuepusha madhara yoyote ya kiulinzi na usalama ambayo yanaweza kujitokeza hapa. Lakini pia wengine mna wake zenu, wengine mmeolewa, wake zenu mmewacha nyumbani, wengine waume zenu mmewacha wapi? Nyumbani. Mjitahidi sana kutowasaliti wake zenu, kutowasaliti waume zenu. Tumeelewana sijui? Maradhi yako mengi, yako magonjwa mengi ya zinaa.
Tumeelewana? Magonjwa mengi ya zinaa yapo, lakini pale inaposhindikana basi kinga, nimeambiwa hapa mmeletewa kinga, zipo hapa, lakini zingine pia wataalamu wa afya watapokuja pia watakuja nazo. Pale inaposhindikana basi mtumie kinga. Tumeelewana sijui? Ili kuweza kuepusha milipuko, msambazaji wa magonjwa ya zinaa. Lakini kikubwa ninachokisisitiza, tumuhofie Mwenyezi Mungu, tuheshimu wake zetu, tuheshimu waume zetu. Tumeelewana eh? Ili kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza kujitokeza.
Yangu naitwa Lema Daniel John, nimetokea wilaya ya Gairo. Kabla ya kufanya kazi hii nilikuwa ni mkulima mdogo mdogo, kwa nalima bustani na mahindi. Nimeamua kuja kufanya kazi hii kwa nahitaji kufanikiwa na ninamwomba Mungu anifanikishe katika kazi hii.
Labda nini matarajio yako au nini malengo yako hasa?
Malengo yangu nikifanikiwa katika kazi hii, kwanza kabisa nitamshukuru Mungu aliyeniwezesha kufanya kazi hii. Baada ya kufanikisha kazi hii, nahitaji kuboresha mazingira ya nyumbani kwetu.
Nilikuwa najishughulisha na harakati za kilimo. Umeona, nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja akanielekeza, bwana Kitaita zinapigwa. Umeona, rafiki yangu inatakiwa ufanye nini? Uruke huku mapema sana, inatakiwa ufanye nini? Uje ujitetee. Umeona, ndio nikaruka kuruka mzee, nikasota kama siku mbili siku tatu hivi. Umeona, mwisho wa siku Mungu akajalia. Mwisho wa siku tukapata shifti, tukaanza kucheza sasa hivi na mambo ya shift. Umeona, lakini bwana, kusema ukweli bwana, wilaya hii ya Gairo zabu kimtindo fulani zimo. Wachimbaji wenzangu na wasii, hebu tukazeni. Umeona, tukazeni, tunatoboa. Umeona, usife moyo, ukikosa tulia. Umeona, ukikosa tulia, endelea kusota. Umeona, waliopiga hela, waliopiga wenzetu hela, sio kwamba labda Mungu ni wa kwao, wote Mungu ni wa kwetu. Umeona, tukazeni, tutoboe, tupige. Umeona, mwisho wa siku unakuja kuona ulikuwa na ndoto ya kumiliki gari, ya kumiliki majumba, pikipiki nini, mwisho wa siku unafanya nini? Unazipiga, unajenga nyumba, unanunua gari, umeona, unanunua pikipiki.
Naitwa Yusuf Godwin Mahwele, nimetoka katika wilaya ya Gairo, kata ya Kibedya. Mimi bwana nimehangaika sana na kulima. Nimelima saizi nina miaka kama 4 nimeacha kulima, nimeona kidogo manufaa yanakuwepo. Kwa sababu nimelima miaka mingi sijawahi kushika milioni ya kwangu. Lakini kwenye kuchimba Mungu anasaidia, saizi nina uhakika nikitoka hapa sio mbaya, pikipiki nitaendesha ya kwangu mimi mwenyewe, sio ya mtu.